Diamond Platnumz ang'oa kifaa kipya, atangaza kufunga ndoa mwezi Disemba. Msanii Diamond Platnumz alitangaza kuwa atafunga pingu za maisha endapo tu atakuwa amefikisha umri wa miaka 31, na alisema hivyo atafunga ndoa yake mwezi Disemba. Mwanadada Jihan Dimack amedaiwa kuwa mrembo aliyepata bahati kutiwa pete na msanii huyo anayetoka WCB ama mmiliki wa Wasafi Media. Hayawi hayawi huwa na yakisemwa yapo kama hayapo yaja. Hatimaye habari kuhusu mrembo aliyebahatika kupata penzi kamili la msanii maarufu wa Bongo Diamond Platnumz amebainika. Jihan Dimack, mwanamitindo tajiri ambaye pia ni mwanabiashara, ndiye anayedaiwa kuwa katika kiini cha moyo wa Diamond Platnumz, mipango ya harusi ikiwa inafanywa chini chini. Jihan Dimack alizaliwa tarehe 17 ya mwezi Juni mwaka 1995 akiwa na umri wa miaka 25 tu, so bado kinda kabisa. Kama kweli Diamond Platnumz kachukua ama kajizolea kifaa hicho, basi kiukweli amebahatika. Huyo ni Miss Universe Tanzania mwaka 2016 2017, Jihan Dimack, ambaye alizungumzia kuhusiana kukua kwake katika tasnia hiyo na pia kuwa kama mrembo ama Miss Universe katika mwaka 2016 17. Jihan Dimack tumjue, tuangalie baadhi ya posti zake. Je, kuna kitu chochote kuhusiana na Diamond Platnumz labda ameweza kuposti hapo yeye kama Jihan Dimack ama kuna kitu gani? Hii ndio profile yake ambayo ameandika kama hapo, anajiita Jihan Dimack ama Jihan Dimack Tanzania na bendera hiyo, Model Miss Universe Tanzania 2016 2017. Nikiangalia baadhi ya maselebu hapa naona ambao wamemfollow ni Vanessa Mdee, Hamisa Mobetto, Hamisi Kigwangalla na wengine wanadhani wapo chini wengi. Tuachane na hapo, let's talk about watu ambao wapo katika akaunti yake ambao amewaposti pia. Tunaangalia hapa, tuanzie chini kabisa kwa sababu lengo letu ni kutaka kujua, je, kuna mahusiano yote yeye na Diamond Platnumz? Maana watu wanaizungumzia sana. Je, kama ipo ni ukweli kweli wanafunga ndoa? Ingawa baadhi ya sehemu nimekuona kwamba Jihan anatoka na Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz, ama ni ukaribu tu wa meneja wa Diamond Platnumz, hivyo kuna kitu kinaendelea. Lakini tukiangalia posti yake ya kwanza kabisa ni hii hapa ambayo aliposti mwaka 2014 Julai 6. Tukiangalia hapo hakuna chochote. Tukiangalia posti ya pili aliposti mwaka 2014 Julai 6, same same. Alafu ya tatu ni hii mwaka 2014. Let's go up tuone kuona posti za hivi karibuni, kwa sababu tukiangalia hapa sioni posti yoyote kuhusiana na Diamond Platnumz. Sioni. Kama unaona unaweza kaniambia hapa, sioni posti yoyote ile kuhusiana na Diamond Platnumz. Sasa sijui watu wanatoa wapi maneno kuhusiana kwamba Diamond Platnumz anatoka na huyu ama ndiye anakuja naye kufunga ndoa. Lakini pia si lazima mtu awe kwamba amekufollow ama umemfollow ndio uweze kuwa mtu wake ama mnatoka na yeye. Hapana, kuna vitu vingi sana vinaweza vikaashiria vikaonyesha kweli una mahusiano na mtu fulani. Lakini tukiangalia hapa pote hatuoni chochote, hatuoni post yoyote akiwa na Diamond Platnumz. Hatuoni chochote hapa. Misioni, labda wewe kama unaona mtu wangu hapo, wewe unaona chochote hapa? Misioni. Nikiangalia hapa, wacha tuendelee kuangalia kuperuzi. Tukiangalia hapa ni Miss Universe Tanzania, Jihan Dimack talks about her rise to stardom. Tukiangalia hakuna posti yoyote kuhusiana na Diamond Platnumz hapa. Kwa mimi sidhani kabisa, labda kuna msanii mwingine amehusika na yeye. Tuone. Hii ni picha yuko na wakina nani hapa? Hata hakuna, yani hakuna kabisa, hakuna. Yani nikiangalia hapa hakuna kabisa, yani simuoni msanii yoyote wa Tanzania, ama ingawa yeye ni Mtanzania pia, lakini sioni mtu yoyote ambaye yuko karibu na yeye ambaye labda ni Mtanzania.
Hapa nikiangalia picha zote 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 zote, twende taratibu, labda tunaweza tukapata kile ambacho tunakitafuta. Naona hii yuko na Millard Ayo, sioni kingine. Naona hapa kuna Mbea Juma Lokole amesha like hapo, kama unavyoona like ya Juma Lokole, lakini apart from that nimemwona Millard Ayo. Oh, kuna Ommy Dimpoz yupo, tuzo za watu 2015 Tanzania's Choice Awards. Nikiangalia hapo kuna Ommy Dimpoz, as you see, huyo ni Ommy Dimpoz akiwa na yeye karibu kabisa. Sasa huyu jamaa na yeye yuko karibu, ndo hii hapa picha nyingine ya dem, ndo huyu unamwona Ommy Dimpoz, na ameweza kumtaga hapo Ommy Dimpoz pamoja na Lemutus. Tukiangalia, so mimi sioni kuhusiana chochote kuhusiana na Diamond Platnumz. Wewe pia komenti yako hapo chini uweze kuzungumza hapo, uweze kusema kuna ni naona hapa kuna picha ambayo namuona Makonda Kikwete, huyu chini anakaa Petit Man wakuache. So ni mtu ambaye amekuwa karibu na watu wengi tu, kiukubwa ni hivyo. Ni huyu ni model, so vitu kukaa karibu na watu ni vitu vya kawaida sana. Tupia komenti yako hapo, nitakushukuru sana, nasema asante sana. Nicheck katika ukurasa wa Instagram, naitwa jackspecial_1. Wewe unadhani kuna ni ukweli Diamond Platnumz anakuja kufunga ndoa na huyu binti ambaye anajulikana kwa jina la Jihan Dimack kutoka nchini Tanzania? Lakini ni shombe shombe huyu, ni mtu ambaye da kiukweli ni kichwa, ni mrembo ukimwangalia. Wow, she's beautiful. Je, unadhani huyu pia atampiku Tanasha? Maana Tanasha ni mrembo kuliko huyu ama huyu ni mrembo kuliko Tanashadonna Oketch? Wewe komenti yako tu hapo ndio naisubiria sana sana. Uchaguzi wa Diamond Platnumz huu. Watu wakichagua wamechagua kweli. Asante sana mtu wangu, hadi wakati mwingine.